Dogo. Mbio za sakafuni uishie ukingoni. Yaani unajikuta kontawa katika umtaa, si ndio? Leo umeatimba, utarudisha simu. Kama kifimbo, leo unapigwa fimbo.
Si unajifanya mjanja? Sasa leo umeatimba.
Mata twende, shika twende.
Mbwela, vipi?
Usiku wa jana Mazonge alibakwa.
Amebakwa? Na nani?
Watu waliombaka mimi siwajui.
Na hizi taarifa umeshazipeleka kwenye vyombo vya dola?
Ndio, taarifa nimezipeleka kwa mwenyekiti, lakini mwenyekiti yeye amesema atalifanyia kazi hilo swala.
Mazonge yuko wapi?
Mazonge yuko nyumbani. Anaona aibu hata kutoka nje.
Basi sawa. Ngoja na mimi nilifanyie kazi kwa upande wangu.
Sawa.
Dogo tembea dogo. Tembeaje hivyo kama nanilia?
Udogo mwizi katuibia simu yetu.
Kwa hiyo mnampeleka wapi sasa?
Tunaenda kumalizana naye kiume.
Bablai, udogo mtumia wangu unajua. Kwa lazima tuondoke naye hapa.
Wasikilizeni. Udoka alibo, doka ya timba maskani. Kama mnavyojua huyu tunaishi kisela, hatutaki shari. Doka beba kidogo chetu.
Kwa hiyo hamtaki kutupatia au inakuwaje?
Oya, tusichelewe.
Wasema nini? Mnajikuta wajanja, mnatetea mwizi. Haina noma, si hamtujui fresh. Huyu jamba chacha mimi kunya moto. Haina noma, tutakutana.
Wasikie mwanangu, hili jambo halijaisha. Si wajanja ndio wamenunua kesi kiume.
Shega.
Wenzetu.
Madam, kazi ulionituma nishaifanya tayari.
Kazi nzuri sana. Sikutegemea kama unaweza ukafanya kazi kubwa kiasi hicho. Nimependa. Sasa kifuatacho hiyo video inatakiwa ipostiwe, ila angalizo, naomba kuwa makini sana, kwa sababu sihitaji mtu yoyote ajue nyuma ya pazia kama mimi nahusika. Nadhani unajua fika wadhifa wangu na heshima yangu, hivyo naomba usiniangushe.
Madam, Nikutoe shaka kwa kuwa tushafanya kazi nyingi sana na wala hii sio ya kwanza, na siwezi kuzungumza kwa mtu wowote yule.
Nimefurahi sana kwa sababu hiyo nahitaji iwe fundisho kwa wale wenye tamaa za maisha na kuhitaji mafanikio kwa haraka. Good job, ila take care.
Sawa, nashukuru sana madam.
Mazonge. Sasa tangu juzi ngoja nipa mrejesho. Kwanza vipi jamani, mmezoeana vizuri?
Inuka, ondoka.
Mbona sikuelewi Mazonge?
Sihitaji kukuona Lola. Wewe sio kunifanyia mimi vile. Wewe kuniunganisha mimi nikabakwe.
Kubakwa? Sielewi, yani sijakuelewa. Sijakuelewa unamaanisha nini bado.
Unajua kiasi gani nimedhalilika? Rafiki yangu nilikuwa nakuamini. Unajua nimeumia kiasi gani? Inuka, ondoka Lola. Ikiwezekana nisikuone tena katika maisha yangu. Ondoka na usije tena nyumbani kwetu wala katika maisha yangu. Nakuchukia Lola.
Mimi sielewi, ni vyema ukaniambia tu Mazonge. Mimi nilikuunganisha tu na sikuelewa nia yake ni nini.
Toka! Wewe ni muuaji, sio rafiki kwangu. Unajua kaka yangu ananichukuliaje? Mdogo wangu ananichukuliaje? Toka!
Kaka yako ameshanieleza kila kitu, na alivyonieleza hii taarifa imenishtua na imeniumiza sana, lakini hao watu nawafahamu.
Hapana, siwafahamu kwa majina wala wanapoishi, ila kwa sura nawafahamu.
Na ni nani alikuunganisha nao?
Rafiki yangu Lola ndiye ambaye ameniunganisha naye.
Kwa hiyo huyo Lola atakuwa anawafahamu vizuri.
Nadhani atakuwa anawafahamu.
Ukiachana kuwa mimi ni wifi yako, mimi ni msimamizi wa sheria. Kwa hiyo hili swala nitalifanyia kazi.
Sawa, lakini haitakuwa ni hatari kwa upande wako.
Usijali kuhusu mimi, ila pia naomba nikushauri usiwaze mambo mabaya, aidha kujidhuru au kufanya maamuzi magumu. Cha msingi usitoke nje, baki humu ndani kwa kipindi hiki.
Sawa wifi, mimi nimekuelewa, lakini asante sana kwa msaada wako.
Usijali.
Did you miss me? Bablai. Udogo bidi apendeze kwanza.
Tulia wewe, acha ngonjera.
Mimi mtoto wa kiume. Hivi nyie muogopi serikali? Mimi mwanafunzi.
Tulia upendeze basi. Nini?
Mnataka mnifanye nini sasa?
Oa we. Nitakuzingua unajua. Kaza. We si bingwa we.
We tuliza.
Tuliza lips hizo upendeze.
Mnaogopa serikali?
Ah, ah,
Mimi
Serikali serikali nini?
ah, ah,
mwanafunzi. Hivi blaza kwenu hamna mtoto wa kiume?
ah.
Samahani, sirudii. Mwanaume.
Fanya mma mma.
Eh, mm.
Hivyo. Ah, tulia.
Kama hivyo mtoto.
Tulia vizuri bado. Tulia kwa kiwanja kidogo upendeze.
Saidieni.
We tulia. Kama mtoto Zuchu.
Sasa kwa tia shida nini? Wewe unavyopendeza hivyo?
Kwa hiyo nimependeza.
Sana.
Ah, mnanizalisha bwana, mtoto wa kiume. Oya bro, kwani mimi kosa langu nini mpaka mnanipaka shedo?
Oh, umesahau eh? Wewe si ulikutana na dada yako siku fulani ukaja kuniletea kibesi na nikoromea kwa sababu uko mtani kwenu, si ndio?
Sasa nisipomsimamia dada yangu utanisimamia nani sasa?
Ah, usio eh?
Yule dada yangu lazima nimsimamie.
Ah. Basi fresh. Fresh. Unijui, si ndio? Sasa wewe leo unakwenda kuwa mazonge. Ulimtetea dada yako, sasa wewe leo unakubadilisha unakuwa mazonge. Umependeza. Cha kufanya sasa baada ya kutokelezea, nataka utuimbie taarabu moja kali, taarabu nzuri, ili nafsi yangu mimi isiuzike, nirizike.
Eh?
Eh. Chagua.
Mimi sijui tarabu, mimi najua bongo flavor.
Bongo Flava akina Zuchu. Ha? Bablai. Nyimbo gani tuimbie huyu?
Mtoto kautaka. Eh.
Si unaifahamu hiyo?
Eh.
Ah, basi vizuri.
Haya. Tupe laza, tupe laza.
Eh?
Tupe laza.
Wanangu huyo mtoto.
Ah.
Tulia sasa.
Eh?
Tulia sasa, nini sasa?
Eh?
Imba usikaze, legeza sauti.
Eh?
Legeza sauti.
Legeza sauti, anza kuimba.
Wanangu huyo mtoto. Kautaka mwenyewe huyo.
Toto kauta, toto kauta, toto kauta.
Eh, eh, eh.
Twende, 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 twende sasa.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Aha.
Eh,
Nini sasa?
eh.
Nini sasa?
Ngoja kwanza nisimame ndio naimba vizuri.
Toto kauta, toto kauta, toto kauta, toto kauta, toto kauta.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Tena haya.
Ah, dogo kajiona kama mjanja yani.
Lakini kashika adabu, kashika adabu. Unajua dharau sio kitu kizuri sana, mtoto mdogo sana, nilimind kinoma noma yani.
Ah, kimepepea, ila kimependeza.
Sema unyama ndugu yangu.
Hataweza kukuletea mazonge.
We vipi? Mbona umepaka shedo na wanja? Au ume left group?
Au tena nateseka kwa ajili ya dada yangu.
Dada yako amefanyaje?
Kuna siku nilimkuta dada yangu amemsimamisha jamaa fulani hivi anakaa hapo kati hapo. Sasa tukagombana sana. Sasa leo ndo kanikamata. Nibla na nani huyo? Mbwani.
Kwa hiyo ameamua kukupaka shedo kama dada yako, si ndio hivyo? Yaani walikuwa wanakufananisha na dada yako.
Ndio.
Ah, sawa. Unapokuwa na dada, kubaliane na kila kitu. Kutukanwa, kuumizwa, hivyo ni vitu vya kawaida. Sawa? Ila wewe usichoke kumlinda dada yako na kumchunga pia.
Sawa.
Leo umependeza sana. Ehe, unaifanyia kwa shilingi ngapi sasa?
50,000.
50,000?
Mm.
Ah, hiyo hela nyingi bwana, nipunguzie.
Unataka kupunguza shilingi ngapi labda?
Mimi na 3,000.
Wewe bwege nini? Ama upeleke kitu kwa 3000.
Sasa nikupe 50,000 kwani ina TV ndani, ina Bluetooth, ina WhatsApp au?
Bro, ina kila kitu tukihitaji. Sasa sijui unataka nini? Bro, hem niangalie vizuri kwanza. Eh? Niangalie. Alafu niambie mimi 3000 kweli.
Alafu wewe dem nakumind sana. Kwa hiyo siku zile ulipokuja nyumbani umemchukua dadangu umeenda kumuuza, si ndio?
Wewe dogo, wewe una adabu na wakubwa wewe.
Shh, nyamaza. Sije nikakupiga mawe sasa hivi. Tulia, tulia.
Kwani dadako mtoto? Eh? Ajielewe mtu mwenyewe.
Ah, ngoja. Kumbe hajaelewi yule. Tulia hapo hapo.
Oya, udogo anashamaa, tukimbie.
Wajinga ningebaki muone. Kwa shona vile.
Madam. Kiukweli mimi sikuwahi kufikiria kabisa kama hili jambo litakuwa kubwa kiasi hiki. Alafu jinsi video zilivyosambaa. Yaani sikuwahi kuwaza. Madam, sijui unatulinda vipi jua hili?
Labda niwatoeni hofu. Na kuhusu swala la kuwalinda, ninachohitaji nyie ndio muangalie ni jinsi gani ya kunilinda mimi, kwa sababu mimi ndo mtu na wadhifa wangu. By the way, ili jambo likitoka nje na hapa kuhusu mimi linaweza kaniletea matatizo makubwa sana.
Madam, ili jambo liko serious sana. Na isitoshe kuna watu wanalifuatilia hili jambo, haswa yule kaka yake. Ananipa mashaka kidogo.
Na sio hao tu, hata mimi mtaani wananiattack sana kwenye swala hili, na sina njia ya kufanya.
Hilo ni swala dogo sana. Na kuhusu hilo swala la watu wanaojileta kimbelembele, dawa yao ni ndogo sana. Kila mmoja anayejifanya hili swala ni la kwake, anataka kulivalia njuga, mmalizeni mmoja mmoja. Nadhani tumeelewana. Na kuhusu ile swala la kuangalia usalama wenu, litapotokea lolote, nitawatafutia wanasheria. Ninavyoamini mimi, sheria imewekwa kwa ajili ya kutetea haki na kuvunja haki pia. Sisi tunavunja haki.
Madam, kweli tunahitaji kuvunja haki, lakini namhofia sana kaka yake. Kuna mtu yuko nyuma yake anaijua sana sheria. Vipi akitunasa kwenye huu mtego? Tuna njia nyingine ya kujinasua?
Usijali kijana, tutazidi kuwasiliana.
Sawa, ila madam, kuwa makini sana kwenye jambo hili.
Dada, kumbe na wewe unahusika katika hili swala la kusambaza video chafu za yule msichana, si ndio? Unahusika katika kubakwa kwake na kulaitiwa. Hivi dada, ni kosa gani kubwa alilofanya yule msichana mpaka unaamua kumhukumu kama hivyo? Kakosea wapi? Yule si kama mwanao tu, ni sawa na mdogo wako dada. Kwa nini hauna utu hata kidogo?
Wewe shika adabu yako ikushikilie, alafu acha kufuatilia anga zangu, acha kutaka kujifanya unataka kujua sana michezo yangu. Na kitu kingine, elewa na utambue, ujue unaongea na nani. Na kama kuna chochote ulichokisikia, endelea kuishi nacho katika kichwa chako na sio kuropoka kwenye mdomo wako. La si ya hivyo, nitakuja kukufanyia kitu ambacho utakuja kusahau katika maisha yako.